Fresh tu, siku zinaenda kasi sana. Sisi tunasikika moja kwa moja kutokea Mwanza, Mwanza ambapo Mfalme Zumaridi ni moja kati ya jina ambalo sasa hivi kwenye kichwa chako naamini litakuwa si geni sana. Kama ni geni sana basi stay tuned, kaa karibu na Gossip Unlock nikueleweshe kitu ambacho sasa hivi kinasumbua kwenye akili za watu. Nitakupa history deep kidogo uweze kunielewa ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi baada ya kupata Mungu mtu ambaye jeshi la polisi limemtia nguvuni kwa yale ambayo ameyafanya. Pia amefanya uharamia, wanaita wataalamu wa Kiswahili hivyo, au vipi bwana? Lakini nikukumbushe tu pia mtazamaji wangu kwamba moja kati ya usia ambao sisi tulipewa na babu zetu ni kwamba make sure pia unapata elimu kichwani kwako ili kumpunguza mdudu anaitwa ujinga, kama sio kumtokomeza kabisa. Sasa kwa kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa huyu Mfalme Zumaridi ambaye amekuwa akijiita Mungu mtu, na kuna watu wamekubaliana na yeye na wameamua kukubali, yani kufanya kile ambacho Mungu mtu anakitaka. Hili ndo tunajiuliza kwamba hivi lile swala la elimu kumtokomeza mdudu ujinga halifanyi kazi, lakini pia naamini kutokana na namna ambavyo alikuwa akifanya kuwasaidia hawa watu, wapo ambao walikuwa naamini maybe huyu si Mungu, lakini kwa sababu tuna shida zetu, ngoja kwanza tutulie, alafu tukitatua matatizo yetu tutaendelea na maisha yetu, au vipi bwana? Na pia unaitizama kutokea wapi sasa hivi Gossip Unlock, lakini pia sehemu ni moja ambapo unaweza kuniandikia maoni yako hapo down, mtazamaji wangu, kupitia TV yako pendwa ya Gossip Unlock. Sasa ukipita kwenye mitandao ya kijamii utakutana na story ambayo inamhusu Mfalme Zumaridi. Huyu dada bwana au mwanamama huyu ambaye kiukweli sasa hivi imekuwa gumzo, ni muda mrefu kidogo story zake tulianza kuzisikia na nini, lakini tulikuwa hatuendi deep kwa sababu hata serikali hatukuona kama ilikuwa imeamua kumchukulia hatua. Na niseme tu kwamba hamna kosa ambalo alikuwa amelifanya, kutokana na sasa hivi pia kumekuwa na kasi kubwa sana ya ongezeko la makanisa au mambo ya kidini. Wachungaji wamekuwa wanaongezeka kila siku, kwa hiyo huwezi kujua yupi ni yupi, yupi si yeye. Lakini cha msingi pia serikali imekuwa ikisapoti chochote kinachohusiana na mambo ya kidini, kwa sababu dini pia zimekuwa zikihubiri amani, utulivu, na watu wamekuwa wanapata maarifa pia ya kupunguza kutenda madhambi ya hapa na pale. That's why pia serikali, government yetu imekuwa inasapoti vizuri tu mambo ya kidini. Tatizo linakuja pale ambapo wahuni pia wanavamia kwenye upande huu wa gospel. Sitaki kusema kwamba namaanisha hivyo kwamba Mfalme Zumaridi ni moja kati ya wahuni, hapana, sina evidence hizo, lakini kwa sababu tayari ameyafanya ambayo yameonyesha anachafua CV zake, basi sawa, unaweza kusema tu kwamba amefanya yale ya kihuni. Serikali bwana imemkamata kwa sababu tangu ametangaza mishi ambazo anazifanya kutangaza amani, injili na nini, lakini ndani yake matendo ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye kanisa lake, watu wengi wamekuwa wakishangazwa sana. Kama ambavyo unafahamu serikali ina mkono mfupi mtazama, ya kumlazi ina mkono mrefu sana. Unajua bwana, sija kanisikia wenye serikali yao mkono mfupi tena. Sasa imepelekea kuanza uchunguzi. Baada ya kufanya uchunguzi wa hapa na pale, baadaye ikaja kujulikana kwamba dada yetu ama mwanamama huyu kitu ambacho anakifanya kwenye kanisa lake si yale ambayo watu wengi tunaamini eti tulikuwa tunayategemea. Yeye anachokifanya pale kanisani kwake ni kwamba serikali, kwa mujibu wa serikali na taarifa ambazo tumezipata, mwanamama huyu bwana yeye amekuwa akisafirisha watu wale ambao ni haramu, naweza kusema hivyo, ama ni wahamiaji haramu wanaitwa hivyo, yani kuhamia kwenye nchi bila kufuata taratibu, halafu unakuwepo kwenye kanisa lake pale. Amekuwa anamiliki watu wengi sana. Mtazamaji wangu, calculation yangu hapa nikitazama, takriban ukichukua wanaume wanawake 142 mia ngapi hapa, kama 300 na kitu, ambao alikuwa amewaweka chini ya uongozi wake yeye, na vitu ambavyo alikuwa akiwafanyisha ndio vimekuwa vikiwashangaza watu wengi, kwa sababu amewaaminisha kwamba yeye ni Mungu mtu bwana, mnatakiwa mumsikilize. Kwa hiyo chochote ambacho alikuwa akikiongea na akiwatuma akifanye, wamekuwa kikifanya. Unajua kwenye maisha ambayo sisi tunaishi kuna kitu kimoja ambacho watu wengi huwa hawakijui. Unaweza kujiuliza huyu mtu alipata nguvu gani ya kuambia watu hivi yeye ni Mungu na wakawa wanamsujudu yeye, yani kwamba yeye ndio yule Mungu ambaye, au vipi, na watu wakawa wanamsikiliza yeye. Unajua kuna vitu vya kujiuliza. Kuna watu wana hizo kalama kwenye maisha ya kuongea kitu ukamsikiliza na ukamwamini, na anaweza akakutabiria hata jambo lako hapo likafanyikiwa, lakini haimaanishi huyo eti akafikia sehemu ya kujiita Mungu halafu ukamsikiliza. Hiyo ndio tunaposema sasa Hivi ni kweli tulipata elimu kumtokomeza mdudu ujinga kichwani? Inawezekana ikawa ni hapana, ndio jibu ambalo. So ukitizama hawa watu ambao walikuwa wanaongozwa chini ya huyu mama, mimi ninachokiamini inawezekana ni kwa sababu walikuwa wanasaidiwa. Mtu kama umesaidiwa kuingia Tanzania alafu wewe hujafuata vigezo na masharti, basi huwezi kukataa kumuita mtu Mungu, kwa sababu kesho na kesho kutwa anaweza kukuchomesha kwenye serikali alafu ukawa chini ya mikono ya watu wa usalama na ukashindwa cha kuongea. Kwa hiyo sema niite Mungu na muita tu au vipi? So that's why mimi nikasema inawezekana walishashtuka, lakini ilibidi tu wakaushe au vipi. Lakini tatizo ni kwamba wako watizika kadhaa pale, ujue wa Tanzania wenzetu ambao walikuwa wanaongozwa fresh tu na mama na wanafuata yale ambayo mama anayasema. Mchongo ni kwamba inawezekana chini ya carpet kulikuwa na story nyingi sana, watu walikaa waka organize na nini, tunafanya moja mbili tatu. Lakini cha kushukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi ni kwamba tayari mwanamama bwana yuko chini ya mikono ya watu wa usalama, yuko chini ya mikono ya jeshi la polisi, na imefahamika hivyo kwamba amevusha watu wa kutosha ambao si halali kabisa kuwepo hapa Tanzania. Yani nyuma yake story ni nzito sana, mtazamaji wangu. That's why nimekwambia People Unlock tuko hapa, lakini tutahakikisha pia hii story unaipata vizuri vya kutosha, yani hamna ambacho utakikosa. Tuko tunajaribu kufuatilia moja mbili tatu kutokana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi hapa Tanzania. So anaweza karibia wachungaji wengine michongo bwana. Unajua sasa hivi tumeongeza mapasta kadhaa. MC Pilipili sasa hivi ni moja kati ya wachungaji ambao sisi tunawaamini sana. So waendelee kuongezeka kwa sababu wanahubiri amani. Tupunguze kidogo makando kando haya. Unajua sasa baadhi ya Tanzania ambao mnaamini pia na kuita watu Mungu, nasema tupate elimu ili kutokomeza ule mdudu anaitwa ujinga kichwani. Nikwambie tu kwamba mimi naitwa Sama na unachokitazama sasa hivi kinaitwa GOSSIP, yani Gossip Unlock. See you dakika chache, I will be back here.